Naam, karibu sana, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, na asante kwa ushirikiano, asante kuona jinsi watu mnazidi kuwa pamoja na sisi na kwa jinsi mnazidi kutupa nguvu. Big up kwa wote, na ili kwa kuanza kupata habari zetu kila siku, make sure kwamba una like na kusubscribe Baraka1 TV, na pia tuko Facebook na TikTok. Unaweza ukalike na kufollow, hivyo utakufanya kuwa kwanza kuwa unapata kila habari kutoka kwetu zikiwa tayari tu unazipata. Kwa wote ambao mko Australia, ambao mko Canada, ambao mko US, ambao mko Europe, Afrika nzima, East Africa yote, tunasema kwamba tunawahitaji na tunawapenda, na karibuni wote, na kwa pamoja tuungane na Baraka1 TV. Kuna watu ambao wameweza kucomment sana hii taarifa ya kubadilishwa kwa katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa nimekuja na maelezo, baadhi ya maelezo ambayo nataka niweze kuchangia. Sio kwamba mimi najua sana, hapana. Na sio kwamba nyinyi ambao mmechangia pia hamjui, hapana. Na wala isiwe pia kwamba na nyinyi mnajifanya mnajua sana, a. Tunakwenda kama waandishi wa habari sisi na nyinyi watazamaji wetu na wasikilizaji wetu pia mna maoni yenu na mna mitazamo yenu pia. Na mimi tofauti na kuwa mwandishi wa habari, kwanza ni Mkongomani pia, na nina mtazamo wangu na pia nina maoni yangu, na jinsi nchi iko naenda, nina haki ya kuzungumza kulingana na jinsi nchi iko inakwenda. So hilo ndio tutakwenda kuzungumza. Niko na vipengele vya katiba ambavyo vinakataa katu katu katiba isibadilishwe kulingana na kipengele hiki na hiki. So utakwenda kuvijua ni vipengele vipi. Unaona? Yeah. Lakini kwanza kabla sijaenda mbali, kuna watu ambao hapa natakiwa niwasome kwanza. Hawa watu waliweza kuchangia, na kuchangia kwao kidogo kumeenda ni kama vile wamekasirishwa na hizi taarifa, na ni kama vile wananiona kama mimi ni mpinzani hivi, na nisema mimi sio mpinzani, ama kama mimi nimetumwa, kama mimi sio Mkongomani, mimi sio mzalendo. Hapana. Kuna huyu jamaa anaitwa Limasi Kasereka. Yake ya kwanza alisema kwamba kwa komenti yake kwamba toka wewe ni Kagame mwandishi, sisi ni Wanyarwanda kama wewe tutawamaliza, toka wewe ni kafiri. Bao. Nyingine akasema usiseme uongo ikiwa wewe upende usipende itabadilishwa. Na pia nyingine akasema yule ambaye atakatala kubadilisha katiba yule ni adui wa Kongo. Unaona, huyu ni bwana Limasi na Kasereka. Na akashuka nyingine tena, nilizaliwa sio kubaki kwenye madaraka, lakini katiba ya 2006 iliundwa kwa ajili ya Rwanda. Kuna huyu anaitwa Mandela Nestor Ruhororo anasema Kongo tuko na shida zaidi, nchi bado inaendelea kwenda pabaya. Why DRC? Kwa nini tusimupe mtu kama Traore atuokoe? Oh, okay. Kuna mwingine pia amesema huyu anaitwa Amisi Timu, wewe ni mwanahabari, anamaanisha hivyo au mwanasiasa? Kuna huyu anaitwa Gordon BM Daniel anasema nchi inaongozwa na mashetani, wagonjwa wa akili. Katiba sio tatizo, bali upande mmoja wa nchi umetekwa na wahasi. Maliza vita, tengeneza ajira, sio kubadili katiba. Katiba sio tatizo, bali upande mmoja wa nchi umetekwa na nishasoma hapo. Ajira kubadili, sio kubadili katiba, maimbwa nyie wa UDPS. Oho. Bwana Golden BM Daniel, matusi sio lazima. Unaona, unapotoa maoni yako sio lazima utukane ndo kwamba utasikika. Kuna yule anaitwa Claude Bukasa, toka kule Bono, unataka na sisi uwe nafasi hiyo babako? Unalinganisha Amerika na Kongo.
Unataka Kongo iwe kama US. See. Yaani Claude ndo alinitukana kweli kweli. Jamani, sio vizuri kuwa natukana. Kama una comment, comment point ili wengine wajifunze. Tena narudi anasema abadili tu haraka maana hakuna mwingine anayeonekana. Unaona sasa? Bo tushie kwanza hapo. Huyu nisome ya mwisho huyu anaitwa Gentil Maneno. Anasema sema kama mpasha habari, hapana kama mpinzani wa serikali. Kila utawala uliopo madarakani ndio ubadili katiba, hapana upinzani. Okay, sawa. Nafikiri kwa hizo, kwa wale wenye uelewa wameelewa kitu hapo. Wameelewa kitu, na hii ndio tutakwenda kuifungulia na tutaanzia kwa hii hapa. Unaona? Ya maana mimi nataka kwamba tu tunakwenda kwa taratibu. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sawa? Ndiyo hii ya sasa hivi inataka ibadili katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katiba iko na namna yake ya kuibadili. Kama tunataka tuishi katika demokrasia na tufate sheria, inabidi tufate prosesisi za sheria jinsi inasema. Katiba hautaamka tu asubuhi, unaamka tu na unachukua katiba na badilisha. Hapana, kuna vitu vya kuanza navyo. Sababu katiba yenyewe kwanza jinsi ipo inakwambia ili unibadili inabidi ufanye hiki na hiki na hiki na hiki. Tunaanza na hiki moja hapa. Nitawapa hichi kitu kiko simple sana. Ya, tuanze na hiki hapa. Ni kipengele cha ngapi ndani ya katiba? Ngoja tuangalie. Maana isiwe tunasema tu vitu ambavyo havina uhakika, inabidi kuwapa vitu vya uhakika, vipengele ndani ya katiba, ili mtu anapoambiwa kwamba hichi kitu kinakataliwa awe anaelewa, anajua kwamba kweli kinakataliwa ama kinaruhusiwa ndani ya katiba. Haya sio kwamba mimi ndo nayazungumza, hapana. Ni katiba iliyoko ndiyo inasema hivi. Ili kubadili katiba kunahitajika nini na nini kifanyike ndio katiba iweze kubadilika. Na hii ni kila mtu anataka mambo yaweze kuwa tofauti. Sawa? Tukisoma kipengele cha 219 ndani ya katiba kinasema hivi. Nitasoma kwa Kifaransa. Kinasema hivi: aucune révision ne peut intervenir pendant les temps de guerre, les temps d'urgence ou l'état de siège, ni pendant l'intérim à la présidence de la République, ni lorsque l'Assemblée nationale et le Sénat se trouvent empêchés de se réunir librement. Aucune révision, hakuwezi kuwa mabadiliko yeyote, ne peut intervenir pendant l'état de guerre, yanaweza kujitokeza ama kufanyika wakati nchi ipo ndani ya vita, pendant l'état d'urgence ou l'état de siège, wakati wa hali ya dharura ama hali ya dharura, ni pendant l'intérim à la présidence de la République, ama wakati raisi anakaimu kiti cha uraisi ndani ya ikulu, ni lorsque l'Assemblée nationale et le Sénat se trouvent empêchés de se réunir, hata kama wakati bunge la taifa na bunge la seneti wana wakati mgumu wa kukutana. Unaona, hakuna mabadiliko yote yanaweza kufanyika kwa hiyo wakati. Kipengele cha 220, article 220 inasema hivi: la forme républicaine de l'État, les principes du suffrage universel, la forme représentative du gouvernement, le nombre et la durée des mandats du président de la République, indépendance du pouvoir judiciaire, le pluralisme politique et syndical, ne peuvent faire l'objet d'aucune révision constitutionnelle et formellement interdite toute révision constitutionnelle ayant pour objet ou pour effet de réduire les droits et libertés de la personne ou de réduire les prérogatives des provinces et des entités territoriales décentralisées. Hakuwezi kuwa mabadiliko yoyote yale ambayo yanaweza kufanyika kwa upande wa serikalini, sawa, kwa ngambo ya sheria, kwa ngambo ya kisiasa, ama kujaribu kubadili katiba kwa upande wa haki za binadamu, kupunguza zile haki za binadamu, ama kuongeza muhula wa rais, ama kubadili katiba kwa ajili ya mikoa, labda kupunguza mikoa ama kuongeza mikoa. Yote hiyo inakataliwa na kipengele cha 220 cha katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ndio hicho ambacho watu wako wanajiuliza, UDPS inataka ibadili katiba, sawa, hatuna shida. Mtabadili katiba kwa malengo gani? Unaona? Sasa utanitukana mimi, unanitukania bure tu. Bure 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 bure. UDPS inabadili katiba kwa malengo gani? Watuambie. Waseme kwamba tunabadili katiba kwa malengo haya na haya na haya na haya. Hapa juzi juzi wabunge wa maeneo ya Grand Kivu, Ituri, Kivu Kaskazini na Kivu ya Kusini walikuwa wanakataa etat de siege wasipate tena muhula mwingine, wasiendeleze, na wakatoka bungeni, lakini serikali ya Tshilombo ikapitisha tena etat de siege. Na wakati katiba inakataa kwamba katiba haiwezi kubadilishwa wakati nchi iko ndani ya etat de siege. Sasa kama nyinyi mko mnatukana kwamba lazima ibadilike, eske mlikuwa mnajua hivi? Na kama mnajua hivi, ina maana sheria sasa haina kazi. Tukubali sasa nchi ikuwe inaendeshwa kiunyang'ao. Tuachane na sheria, tuachane na demokrasia. Inakuwa rais akiamua, chama tawala kikiamua tubadilishe hivi, wanafanya bila kufuata katiba. Sasa katiba itakuwa ina maana gani wakati katiba ndio sheria mama? Ushaelewa? Ni sawa na ile familia, baba na mama mnajiwekea mitindo ndani ya familia. Hakuna kurudi saa 1 za jioni nyumbani. Kisha wewe baba ambaye ile mitindo umeikubali, unaanza kurudi saa 3 usiku. Unataka kuwafundisha nini wale watoto wengine? Na wote mnakubaliana kwamba hakuna kurudi nyumbani usiku. Ndio hii yenye UDPS inataka iende ifanye. UDPS ilikataa kubadilishwa kwa katiba mwaka 2011. Ilikataa katu katu, wakaandamana. Katiba isibadilishwe, katiba isibadilishwe. Sasa leo UDPS inataka ibadilishe katiba, kulikoni? Wewe unasema hii katiba ni ya Rwanda, katiba hakuna katiba nzuri Afrika kama ya Kongo. Ni kuheshimisha tu. Unaona? Katiba ya Kongo ni kuheshimisha tu. Sasa viongozi wetu hawaheshimishi katiba. Kuanzia utawala uliopita wa Joseph Kabila, katiba hawakuwa wanaheshimisha. Kuanzia uongozi ambao upo, katiba hawako wanaheshimisha. Na ndio maana unakuta kila mtu anataka afanye vyake vyake tu. Kisha mbaya zaidi, UDPS wanasema kwamba wao wanataka kubadili katiba kwa ajili ya kumuenzi baba yao, kwa ajili ya kuenzi ndoto za mzee Tshisekedi wa Mulumba. Hilo tu. Lakini endapo wataambia wananchi kwamba tuna programu 1, 2, 3, tunataka tubadili kipengele hiki na hiki na hiki na hiki, wananchi wanaweza niwakelewa na referendum itafanyika. Lakini kama hamjawaambia watu mtabadili kitu gani ndani ya katiba, katiba hii haitabadilishwa, sababu italeta fujo kubwa. Wapinzani wote wamejiunga na wanakataa katu katu hii katiba kubadilishwa, kwa sababu hawajui mtabadilisha nini.
Kwa hiyo ndugu zangu, ndio hicho nimetaka leo niweze kuja kuwaleteni hili na niweze kufafanua hivi vipengele vile katiba 119 na 100 na 220, 219 na 220 jinsi inavyokataa katu katu mabadiliko yoyote yale ya katiba, unless serikali kwanza iondoe etat de siege, kisha waje waambie watu watabadilisha nini na nini. Hiyo ndio jinsi hali inavyoenda. So kwenye nchi yenye kujiheshimu watu wanafuata sheria, na kama tunataka tuishi bila kufuata sheria, basi tukubali kwamba nchi yetu haina viongozi sahihi, kwa sababu haitakuwa tu mtu anataka kufanya kitu anafanya na katiba inasema fanya hiki, acha hiki, fanya hiki, fanya hiki. So hii ni Baraka1 TV, nasubiri mtazamo wenu, nasubiri tena maoni.